Na Waislamu nchini Kenya wameungana na wenzao kote duniani kwenye sherehe za Eid-al-Fitr kuadhimisha mwisho wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Na waumini hao wa dini ya Kiislamu waliungana pamoja katika sehemu mbalimbali za kuabudu na pia maeneo ya wazi wakati wa sala za asubuhi, huku jumbe za amani na hali ya kuvumiliana kisiasa zikisheheni.
Hapa ni katika uwanja wa Saa Ali jijini Nairobi. Waislamu walijitokeza kwa wingi wakati wa sherehe za Eid-al-Fitr kuadhimisha mwisho wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Viongozi wa Kiislamu waliokuwepo wakiwahimiza Wakenya kuwa mabalozi wa amani na kuepukana na siasa za migawanyiko.
We pray that Muslims, the Muslim Ummah, play their role in the society in ensuring that peace prevails during and after elections to ensure that we Kenyan have an opportunity of electing the leaders that they want.
Siku ya furaha kwa kila mtu mwenye anaweza, mwenye hawezi. So ningeomba sana Waislamu wale ambao wanaweza pia wasaidie wenzao.
Waumini hao wakifurahia sherehe za mwaka huu ambazo zimeandaliwa katika mazingira huru kwa kulinganishwa na miaka iliyopita ambapo mikusanyiko ya watu ilikuwa imepigwa marufuku kwa ajili ya janga la ugonjwa wa COVID-19.
People used to pray at home and now we are allowed to pray in the masjid. So alhamdulillah, I'm happy about it. Let's not forget that sadaqah does not decrease your wealth, and give as much as you can. Wallahi, Allah will bless you triple. Sadaqah triples your income and everything you do.
Na hapa katika uwanja wa shule ya upili ya Menengai jijini Nakuru, jumbe za kuishi kwa pamoja na amani zilikaririwa, viongozi wakitoa wito wa amani na kuvumiliana kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti.
Wawache kuongea mazungumzo ambayo yanaweza kuleta utata. Wakiwa na tofauti zao, ni bora waitane, wakae chini kwa pamoja, wazungumze mambo yao, watatue. Lakini wakisema kwamba kila mtu akiwa na hasira, kila mtu akiongea anaongea kwa hasira, haya maneno yao yanaweza kurudi nyuma yakatuathiri sisi.
Katika kaunti ya Kilifi, waumini wa dini ya Kiislamu walielezea furaha yao kwa kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na kusherehekea Eid kwa pamoja na Waislamu wengine kote nchini.
Tukuwe na amani, tufanyeni kura kwa amani, tuwe wamoja.
Na Waislamu katika kaunti ya Isiolo walikusanyika misikitini kuadhimisha sherehe za Eid, huku viongozi wa kidini wakitoa wito wa kudumishwa kwa amani miongoni mwa jamii mbalimbali za eneo hilo. Katika kaunti ya Mandera, waumini wa dini ya Kiislamu walikusanyika kwa maombi kwenye uwanja wa msikiti wa Jamia, huku mito ikitolewa ya kuwepo kwa kampeni za amani kabla ya kampeni za uchaguzi kushika kasi.
Tusiweke kati ya watu wale viongozi wanagombania chuki na vita katika Kenya yetu. Tunaomba Kenya iwe salama salimin, tutulize wananchi, tusipeane maneno kali kali ambayo inaweza leta wazizushe maneno mbaya ambayo yanaweza leta vita.
Waumini wa Kiislamu wametakiwa kuendelea kushikilia imani yao hata baada ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan na kuwakumbuka wale wasiojiweza. Yusuf nikiripotia Darubini kutoka.